Jikaze basi. Hani wako unamkaribia. Ah, tembea.
Hani.
Mtu unalewa una uhakika wa kurudi nyumbani bwana. Ah, hapo unapanda sasa, hapo unapanda. Ah, twende. Panda. Jitu linalewa leo, unamsumbua tu mke wako sasa. Hani wako huyu hapa. Hani hani. Jikaze bwana. Ah. Shemwe, kipaumbele chako hichi hapa. Nimekikuta kimedondoka huko, nimeamua nimuokote nimlete. Ah, shika mzigo wako.
Hani.
Asante sana shemeji.
Umlinde asije akatoroka sasa. Umesikia? Ah, usiku mwema bwana. Penzi kilo 150.
Laki.
Ah. Ah.
Hani.
Mume wangu, haya maisha ya kulewa mpaka lini? Mbona unakuwa hivyo? Mbona haukuwa hivi mume wangu? Kwa nini umebadilika hivi? Starehe gani za namna hii? Hata starehe zina mipaka yake. Hata kama unakunywa pombe, sio kulewa kupitiliza. Kwa nini umekuwa hivi? Marafiki gani uliojiunga nao? Mbona wanakupoteza? Mbona unakuwa kama sio mume wangu niliyekuzoea? Mume wangu, unanisikitisha, unanitia aibu. Ona sasa mpaka unaitwa na majirani umelewa hivi, umedondoka chini, hujui kama unanivua nguo. Mume wangu, mbona mimi nakuombea sana ubadilike? Ni wapi nakosea? Ee Mungu jamani, nisaidie kumbadilisha mume wangu. Haukuwa hivi, unanihuzunisha mume wangu. Ni wapi nimekosea mimi mume wangu? Wai lakini
Joshua, mwambie mhudumu alete nini.